Mungu wetu ni mbadilisha historia, yeye ni history changer. Ni Mungu wa kila kitu kinawezekana. Kimaandiko anaitwa mfinyanzi, maanake anaweza akafinyanga maisha yako yakawa na sura nyingine kabisa na historia nyingine kabisa. Again, yeye ni muumbaji toka mwanzo, anaweza akaumba maisha yako tena. Ni Mungu asiyezidiwa na hali, yani na Mungu hakuna hali mbaya. Daktari anazidiwa na hali, anasema kwa hili ni mwisho, ni mwisho. Fundi anaweza akazidiwa na hali, wewe unaweza ukazidiwa na hali, lakini Mungu wetu ni Mungu wa aina hii, ni Mungu asiyezidiwa na hali. Yani kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Ni Mungu mwenye uwezo wa kufanya mzoga ukatoa hasali. Unajua kuna mtu mmoja kwenye Biblia alimuona Nathan akasema, je, jambo jema linaweza likatoka kwenye nyumba hii? Maana yake ni Mungu mbobezi professionally wa kubadilisha historia ya maisha ya watu. Daudi alikuwa mchunga kondoo, alikuwa kwenye level ya chini kiasi kwamba hata baba yake alipopata mgeni mwenye chupa ya mafuta alileta watoto wote, hakumkumbuka Daudi kwa sababu historia yake wala haiko kwenye kumbukumbu za mzee. So mzee anapoambiwa leta mtoto wako wa kwanza, leta watoto, leta, bado hapana, leta bado, leta, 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 wameisha. Akasema kuna kengine tu huwa mara zote kako nyuma ya kinyesi cha kondoo. Mungu akamchukua huyo akamweka juu ya Israel. Kwa hiyo Mungu ana kawaida ya kubadilishia watu historia ya maisha. Daudi aliyekuwa mchunga kondoo, historia ya Daudi kabadilika bila hata mchango wake. And in the name of Jesus, Mungu asiyezuilika na mazingira hakubadilishia historia ya maisha yako. Mungu wako hazuiliki na mazingira. Mungu hatambui vizuizi kwenye kumbadilishia mtu historia ya maisha. He doesn't recognize. Kama Mungu hatambui vizuizi, na wewe usitambue uwepo wa vizuizi kwenye kubadilishwa historia ya maisha, kwa sababu anaweza. Sasa swali la kujiuliza, mwalimu, najuaje ni saa yangu ya kubadilishwa historia? Ukiona neno la kubadilishwa historia limekuja, maana yake ni majira ya kubadilishwa historia yamekuja. Kwa hiyo hii jioni hii, dakika hii ndiyo majira yako ya kubadilishwa historia, kwa sababu neno likija ni majira yamekuja. Mungu anajua kufanya zero kuwa hero. Mabadiliko ya maisha yako yatakuwa halisi kiasi kwamba hata asiyeamini ataona. Tutakubali tu umekutana na Mungu. Mfalme wa wafalme anakuambia wewe Yusufu, leo anakubadilishia historia kutoka kuajiriwa kuajiri, kutoka kutafuta hadi kupata. Sababu kwa nini upaswi kujikatia tamaa? Umemchagua mbadilisha historia ya maisha. This man anaitwa God ni game changer. Asubuhi mtu ni mfungwa, baada ya nusu saa, hey, ni mfalme. Yani maana yake usijikatie tamaa, chochote chema kitatokea muda wote, anytime. Mruhusu Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Tuna Mungu mbadilisha maisha. Aina ya Mungu wetu ni Mungu anayeweza kubadilisha aibu kwa heshima, fumba fumbua. Mungu amebobea kwenye kubadilishia watu maisha na historia, na ndiye Mungu wako. Bado Mungu yuko kwenye business ya kubadilishia watu historia ya maisha, maana yake hajabadilika. Rehema za Mungu ni sababu tosha ya historia ya maisha yako kubadilika completely. Inataka mkono wa Mungu historia ya maisha kubadilika, sio mkono wako. So you have nothing to do, ni kumsitu wewe basi. Yatabadilikaje? He knows. Mungu usiyebadilika, nibadilishie historia ya maisha yangu. Uombe kwa imani, uombe kwa shauku, uombe ukijua kwamba unastahili mabadiliko ya historia ya maisha yako. Omba ukijua mbingu zinakusikiliza. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Husisha moyo wako, husisha ufahamu wako, mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nibadilishie historia ya maisha yangu.
Subscribe sasa pale YouTube kwa kusearch Mbingu Duniani TV, madhabahu kamili ya neno na maombi.